Na kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameendeleza ziara yake na maendeleo kaskazini mashariki mwa Kenya hii leo akipiga kambi katika kaunti ya Garissa alikozindua miradi ya maendeleo ikiwemo ofisi ya uhamiaji katika kaunti hiyo. Rais pia ameanzisha chanjo ya mifugo na kuwapa wakazi wa eneo hilo hati miliki. Ziara ya rais haikukosa maonyesho ya ubabe wa kisiasa, huku rais akiwakashifu na kuweza kuwasuta wapinzani wake akishirikiana na wandani wake. Tazama.
Baada ya kuondolea vikwazo vya kupata vitambulisho wakazi wa kaskazini mashariki mwa Kenya katika ziara yake ya maendeleo hapo jana katika kaunti ya Wajir, Rais William Ruto hii leo alikita kambi katika kaunti ya Garissa alipoizindua ofisi ya uhamiaji.
Tumpigie makofi Rais kwa kufungua ile bamba ambayo ni jambo leo.
Rais Ruto akitaka kuwarahisishia wakazi wa Garissa na wengine wa eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya katika safari zao za nje, hasa wanapoenda kwa maombi ya haji huko Meka.
Ile passport office ilikuwa hapa ambayo ilikuwa imefungwa na ilikuwa imefungwa kwa vizuizi ndogo ndogo. Mimi naenda kufungua hiyo passport office leo. Hakuna haja tena ya kwenda kutafuta passport Nairobi. Sasa mtakuwa na mnapata passport yenu hapa Garissa. Wale mnataka kwenda haji ama hiji, si namna hiyo? Wale mnataka kwenda hiji, haji, sasa mnaenda haji kwenda kuhiji ama eh.
Rais Ruto pia aliuzindua mradi wa chanjo za mifugo katika kaunti ya Garissa akisema kwamba serikali yake kwa sasa imewekeza katika ukulima wa mifugo na sasa inataka kuhakikisha kuwa wakulima wa mifugo wanauza mazao yao katika masoko ya kimataifa.
Sasa wewe mtu ya Garissa, nataka nikuulize. Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu ati anakuambia usichanje ng'ombe yako. Yeye hana ng'ombe. Wewe utafuata hiyo maneno ya mtu ya eh? Na wewe umekuwa ukichanja ng'ombe yako miaka hii yote, alafu mtu akuja hapo na Kiingereza na Kiswahili kingine akwambia ati usichanje ng'ombe yako. Ati kuna mtu mwingine sijui anaitwa Bill Gates sijui nani. Bill Gates ako wapi hapa Garissa? Kuna Bill Gates hapa Garissa?
Wapinzani wa rais hawakukosa kupokea makombora kutoka kwa rais na wandani wake katika ziara ya Garissa. Rais akijipiga kifua kuwa na shahada ya uzamivu na kusema kwamba anaelewa yanayoendelea nchini vyema zaidi kuliko wapinzani wake.
Wakora wengine wanasema ati wanataka kutubagua. Mimi nimewaambia mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya kugawanya Wakenya haitafaulu katika Kenya hii. It is my responsibility and I intend to execute that responsibility to unite all the people of Kenya because God did not make a mistake to keep us all of us in Kenya.
Mtu amepewa deputy president akashinda kushika kazi yake, sio mtu ni si mimi nimepewa waziri na rais. Sasa mimi nikishinda kushika hiyo kazi yangu ya uwaziri na bunge inifukuze, si mimi ndio nimeaibisha Garissa?
Rais Ruto katika ziara yake ameendelea kuhubiri maazimio yake ya kitaifa matatu ikiwa ni kuleta usawa wa kijamii nchini, kusambaza stima nchini na kujenga barabara. Rais Ruto hii leo pia alizindua mradi wa nyumba za bei nafuu, kitengo cha uzazi katika hospitali ya Garissa na kuanzishwa kwa ukarabati wa uwanja wa ndege wa Garissa. Rais pia alitenga bilioni 500 kujenga soko la Garissa na kuwapa wakazi wa Garissa hati miliki za mashamba na pia kukipa chuo cha upili cha Garissa milioni 10 alipoenda kuzindua jiko la kisasa katika chuo hicho. Blue Ismail Hassan, Runinga ya K.